This is for entertainment purposes only.
Vijana wadogo, tenda wema wende, usingoje shukurani.
Nikalipia Mwangi school fees, nilikuwa mambo yako nje. Alafu zile vitabu nimepatia Tito, nikampatia na nikampatia pia hiyo uniform. At least hata yeye akuwe na rafiki ambao.
Yeah.
Sasa mama, nikuulize. We, ulifika fika hapa aje? Na mimi naona uko Mungu amekubariki na watoto wazuri. Ulienda kufika hapa aje?
Kenye kimenifikisha hapa ni ugonjwa. Nilisikia vibaya last year mwezi wa 7. Ikakuwa tumbo iko na shida. Naenda hosi kadhaa kadhaa, ugonjwa kama ionekani. Lakini nilikuwa naumwa tu, napewa painkiller na kunywa. Nikaendelea hivyo, nikakuja nikaenda tena nikaambiwa damu iko chini na sukari iko chini. Sasa nilipoendelea na kukunywa dawa, kula kienyeji hivyo, majirani wanaenda tu wanatafuta hizo kienyeji, wananipikia wananiletea. Kaendelea mpaka mwezi wa 3 ili ilia, ndio nilipata huyu 16. Hakuwa jirani mako walikuwa wameenda kazi. Sasa huyu jirani ya kwamba huyu ndio anafanyanga kazi usiku ndiye alikuwa. Kamwambia nitafutie du nienda hosi. Kaniambia na mbona huko ambia watu? Nikamwambia nimeamka nikapata watu wayuko. Nilienda 41. Fika Mungu akanifungulia njia nikakuja. Nilifika tu nimepata mtoto. Na nikashukuru Mungu. Fika hapa majirani ndio wameendelea na kunipikia uji, chai, wananiletea wakati watoto wameenda shule.
Nikuulize, watoto ni baraka na tunashukuru Mwenyezi Mungu. Wewe ulikuwa unaishi hapa ulipopata Tito ama ulikuwa Ushago?
Nikipata Tito nikiwa ushago. Yaani hao wa kwanza wanne niliwapata nikiwa ushago. Sasa shida ikakuwa mingi, mzee kazi yake ni pombe na hii matao anakula.
Na nini ili
Sasa mimi nikaona hata huyu anakaa kwa nyumba, hakuna school fees. Mimi nikamwachia watoto nikakuja huku Nairobi.
Ye? Ukaacha watoto, uliacha
Niliwaachanga miezi 3.
ukaachia nani?
Niliachia mzee. Ndiye aendi kazi, akipata pesa yake ni kukunywa, school fees hakuna, nikimuuliza chakula ni vita.
Lakini huyo mzee si hata kama mkitongozana alikuwa anakunywa tu.
Mimi nikipata na yeye sikuwa na amekunywa.
Okay.
Yeah. Sasa mimi nikakuja Nairobi 2022 nikaanza kazi. Kazi nilifanya ya nyumba miezi 3 nikatoka. Yenye nimefanya sana ndio hao wakuja kufika huku Nairobi ni ya soja. Komarock.
Ulikuwa unafanya kazi ya soja?
Yeah. Komarock.
Okay.
Sasa ndio ikakuwa mashida, watoto wangu huyu akanipigia simu akili akaniambia, mama, tunateseka huku. Chakula ni shida, hata tupewi chakula, hata school fees hatusomi vizuri. Ikakuwa ni kama mamangu tuelewani vizuri ndio hao. Mimi nikamwambia watoto wangu wacha waweke kwa gari wakuje huku niishi na wao.
Kidogo tu. Umesema uliachia mzee wako aliyekuwa mzee watoto, baba ya huyu. Okay. Ulimwachia watoto. Sasa mama yako alizidi kukupigia je na watoto wako kwa baba?
Sasa si venye walipata shida kwa baba yake, walienda kwa shosho yake.
Wakaenda kwa shosho. Oh, okay.
Yeah.
Shosho akashindwa kukaa nao.
Shosho akashindwa na kukaa na wao. Juu niko na sister na tuelewanangi.
Kwa nini hamuelewani na dada yako?
Ni wala watu kitu kadogo. Yeye anamesha kasirika kabisa.
Oh.
Sasa mimi nitakuwa tutabishana na yeye. Na mimi nikamwachilia.
Okay.
Sasa ni kama yeye, ni kama wale watu wanakuanga roho wataki kusaidia.
Sasa turudi hapo, ukakuja ukafanya kazi ya soja.
Nikafanya kazi ya nilifanya kutoka 2022 mpaka 2023.
Kwa muda gani?
Ndio nilikuja nikafungua kazi ya kuuza mboga, nyanya na kitunguu. Sasa nikaendelea, nikaendelea, nikaendelea mpaka last year mwezi wa 7 ndio nilikuja nikagojeka nikaacha.
Ukaacha.
Sikia vibaya.
Na hii kazi ya soja ulikuwa unalipwa pesa ngapi?
6,000.
6. Kampuni gani?
Hiyo si ya kampuni, siku hizi maestate. Sikuwa ni
Estate aje? Unasimama kwa estate, unafungua gate. Nani alikuwa anakulipa estate gani?
nafungua gate. Inaitwa 63A
Inaitwa
Komarock, 63B.
Sector 3AB Komarock.
Yeah.
Nani alikuwa amekuandika?
Yeah. Alikuwa anaitwa Wilson.
Wilson.
Ulikuwa mchana ama usiku ama zote?
Mimi nilikuwa mchana.
Mchana. Na alikuwa anakulipa?
Alikuwa ananilipa lakini alibaki tu na pesa yangu.
Eh.
Na tukabishana tukanini naye, nikaona yeye ni mzee sana, wacha niachane naye. Muongeleshe vibaya.
Eh.
Nikaachananga na hizo pesa.
Ukawachana. Hiyo kidogo ulikuwa unapata 6,000 ulikuwa unatumia hawa?
Hiyo kidogo nilikuwa napata, nilikuwa nawatumia wananunuliwa chakula wakiwa huko kwa baba yake, wanalipua school fees. Lakini ile wakati ilikuja kama sisikii nini, nikakuja kazi imekuwa mashida, nimetoka hiyo kazi ya soja, nikakuwa na wao ni kama wameshinda na watoto
Eh. Eh.
na wanatusi huyu mtoto wangu, mpaka mtoto ananipigia simu na majirani analia, na ananiambia mama, baba ananitusi kila wakati.
Eh. Mm.
Nikamwambia vumilia nipate pesa ndio ukuje.
Mm. Mm.
Tukakaa, akaniambia tumerudi kwa shosho kwa hapa.
Mm. Eh.
Sasa ndio nikakaa mama yangu naye huku.
Soga ya watoto.
Sasa saa 2 walikuja wakakuwa mamangu hataki wakuje huku.
Eh.
Huyu anampigia simu analia. Sasa mamangu nikimwambia weka wangali hataki. Sasa hii unaona hiyo ujanja yake kwa akili azaliwa na Mungu naye.
Eh.
Sasa walitoka huko majioni wakakaa mahali kwa kibanda. Sasa kwa kibanda wakikaa hivi, soja ni huu hapo kwa hiyo soko ya kwetu Katulani. Hiyo soja ndiye alinipigia simu akaniambia watoto wako wako hapa. Huyu ndiye alinipea namba yangu.
Eh.
Nikamwambia kwa nini wako hapo sasa? Huyu ndiye aliniambia. Nikamwambia kaa na wao hapo mpaka saa 7 usiku. Gari yetu ya kuko kwetu inatoka saa 7 inapitianga huko saa 7. Waingiza kwa gari. Sasa ikakuwa sasa huyu kijana wangu ako na shida, anaweza enda apate maplastiki wakuje wapike wakule juu ya chakula hakuna. Sasa ikafika endelea hivyo, nyumba tukafukuza, nikatupua vitu nje. Nilikuwa naishi hapa juu na majirani, mwingine besti yangu hapo ndiye alitoa pesa mionaye, akakuja akanilipia hapa, nikaanza kuishi hapa. Mimi hapa nikiishi hapa, hawa kwa chini wako hiyo wakati. Mimi nilikuwa naishi na mama mwingine alikuwa hapa Miamanga. Sasa hao walikuwa wanaenda shule za pengine hakuna kitu wanakula. Ni maji hata niweza kaa hivi niwaambie keni maji kwa jiko. Wanaweka kwa jiko inachemka. Tunapika nini wekeni chumvi. Nawaambia kunyani tulale ndio sina kitu ya kuwapea. Tukasukuma hivyo. Mali alikuwa anasoma alikuwanga supported ya wazungu. Sasa wenye alienda kujielezea hawa watoto wanasema wajakula, mzungu akaambiwa. Sasa huyu alikuwa tu anapewa kaunga tu, tunakuja tunapika hivyo hivyo hivyo. Mpaka nikakuja kupata huyu.
Mami, pole sana na enyewe naona nguvu uko nayo, lakini si utaniruhusu nikuulize kama mama tu mwenzako kwa heshima. Kwanza nikupongeze, Mungu amekubariki na watoto smart. Naona Tito